Za ng'ambo, first world countries, hata sisi sasa tunaweza fika huko na hii huduma namba. Na hii imekuwa safari ndefu. Wangapi wameregister hapa na huduma namba? Wangapi walikuwa wanauliza wapi hii card? Si ni wengi? Lakini niwaambie hii card iko na mambo mengi. Na ndio umesikia CS Hassan akisema saa zingine iko watu wengine hawataki hii card, lakini tumefurahi sababu makoti na ile watu wote walienda kotini kusema lazima tuangalie mambo ya data protection, mambo ya regulations, vile hii kadi itatumiwa kwa serikali hata kwa mabiashara. Hiyo yote tumehakikisha, tumeangalia, na leo saa hii tuko na data commissioner. Data commissioner anaitwa Immaculate Kassait. Monday she was sworn in, and so Kenya has a data commissioner. Kusema sasa all your information is protected. Parliament also passed the laws of data regulations, the regulations required to manage hii huduma number. Hata parliament imepitisha hizo. Pia parliament ilipitisha ile laws za data protection na privacy. Kwa hivyo ni kuhakikisha nyinyi watu wote hii huduma card, hii huduma namba ambao unapata imeangaliwa kabisa, hakuna mtu ataweza tumia information yako bila permission yako. Pengine akienda kotini na koti iseme sasa hiyo information ipatiwe pengine kwa security ikiwa iko na shida basi. Lakini kwa kila siku ile kazi unafanya, kama ni simu, kama ni kwa bank, kama ni kwa hospitali, your data is protected. Very, very important. Ya pili, hii muda tuko nayo ya COVID, tumeona ni shida sasa kuita watu wote. Unajua registration tulipata 37.7 million people registered. Hiyo ni watu wengi, na tukiita kila mtu sasa kuje kuchukua kadi yao, tutakuwa na shida na Ministry of Health. Kwa hivyo hii tutafanya polepole. Leo tunaanza na hapa Machakos na Kiambu County. Matiang'i, CS Matiang'i wa Interior ako huko Kiambu County, wako na data commissioner, wako na CAS mwingine wangu anaitwa Maureen Mbaka. Mimi niko na wawili na ni youth pia na ni wamama. Rais ametusaidia, ametupatia youth, watu ambao wako na energy pia, ndio hii kazi tufanye. Sasa wako Kiambu wanazindua pia, lakini leo tunasema hii kadi ya huduma tumeanza kupatia Wakenya. The program has begun for rolling out. All the legal requirements and obligations have now been settled and the card can now be issued. Hii kadi ukipata, watu wameongea hapa vizuri, hii card itasaidia kwa mambo mengi. Ukienda hospitali unatumia hii card. Ukienda kwa driver's license, ukienda kwa shule, hii card information yako inawekwa kwa hiyo card. Kwa hivyo sio lazima unabeba kadi mingi, unabeba hiyo moja. Lakini vile tumepanga, lazima sasa ya vyombo vya serikali na watu wa biashara waanze kuweka teknolojia ile watatumia kwa hii card. Card itakuwa na QR code, ni code tu ile unaweza kusoma na simu, sio lazima uwe na ile machine. Wengine watakuwa na machine, lakini sasa tumeanza mpango, ndio sasa ofisi zote za serikali ziwe na hizo machines, ndio ukifika huko unatumia card ama unaweka fingerprint, tunajua wewe ni nani, na inaleta security kwa nchi, inakuletea pia wewe security na protection. Kwa hivyo tutaanza leo.
Alafu kutoka December 1 tutatumia watu SMS. Wale ambao kadi ziko tayari tunakutumia SMS, na hiyo SMS inakwambia kadi yako iko tayari, uingie mahali fulani uchukue hiyo kadi yako, na umepatiwa muda wa mwezi mmoja kuchukua hiyo kadi. Unajua hatutaki watu wote wakuje pamoja, kwa hivyo tutaanza na watu milioni 2 Disemba. Januari tutakuwa na watu milioni 3, Februari milioni 5. Tutatuma SMS. Sasa lazima uhakikishe ukipata hiyo SMS within the month unaenda unachukua kadi yako, ndio sasa unaanza kutumia. Lakini unaweza tumia hiyo card, unaweza tumia ID all the way until wacha hii Jamhuri Day, Jamhuri Day hiyo ingine ya 2021. Kutoka Jamhuri Day 2021 sasa itakuwa tu Huduma card peke yake ambao utatumia. Ukitaka huduma kutoka serikali ya Kenya utatumia hiyo Huduma card. In English, you have 1 year to get the card, and within the year, the private businesses, government are going to make sure they prepare themselves and that we're going to be ready to ensure we can receive your Huduma card and give you services. After Jamhuri Day 2021, only the Huduma card will help you get services from government. But between now and Jamhuri Day 2021, make sure you collect your card. We will be sending an SMS to the people whose cards are ready, and you can collect the cards from the center that you will be told, and you have to collect your cards within 1 month. The protocols hizi za COVID-19 ndio zinaleta hii mambo. Lazima tuhakikishe hata watu wakipata kadi hii hawatapata corona, sababu vile mmesikia there is a lot of increase in the coronavirus in the country, and we must be very careful and vigilant to make sure we protect each other, we protect our families, and that we continue to grow our country. Unajua vile tumeona sasa tumeingia this second wave ya coronavirus, na hii imekuja ikiwa kali sana. Kwa hivyo tujikinge, na nimefurahi leo vile nimeona mumekaa vizuri, social distancing, sio watu wengi, na tutaendelea hivyo. Nimesikia vile mumeongea juu ya hii Huduma card. Wacha niseme Huduma card itatuletea mambo mingi, lakini itatusaidia kwanza. Mliona kwa magazeti karibu watoto 500,000 ghost students in schools. Sijui kama mliona hiyo 500,000, sababu bila Huduma card mtu anasema ako na watoto tuseme 500 kwa shule ama 1000, tutahakikisha vipi? Sasa Huduma card itatusaidia kwa hiyo namba, sababu kila mwanafunzi atakuwa na namba yake. Tutalipa, serikali italipa tu kwa wale wanafunzi ambao wako Kenya hii. Hawa ghost workers, they will disappear. Mnakumbuka rais alisema na aliannounce, we even had 5,000 fake or ghost police workers when we did the biometric testing. Kwa hivyo hii kadi itasaidia nchi kutoa ufisadi, kuhakikisha tuko na pesa zile ambao tutasaidia kila mwananchi apate huduma ile anataka, kwanza kwa hospitali. Hii kadi itasaidia sababu hata NHIF itakuwa ndani ya hiyo card. Kwa hivyo ukienda hospitali, ikiwa ni kaunti hii ama kaunti ile, utaenda na uhudumiwe, sababu hiyo card inabeba information yako na daktari anaweza kuangalia na kupatia ile dawa unataka kupata. Na hata ukipata ajali ukiwa nje, Itakusaidia nje ya kaunti, itakusaidia sana. Kwa hivyo leo ni siku kubwa. Kama COVID haingekuwako, hii ingekuwa sherehe kubwa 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 kubwa, tungekuwa tuna celebrate. Na nimefurahi sana na hizi dance na wimbo leo vile mmetuimbia na kabisa kabisa. Katulu lazima nikuje unipatie selfie hata mimi. Unajua nimefurahi sana vile mumeimba hapa na vile mnajua hata hii mambo ya dijitali vizuri. Kwa hivyo sio ati sasa tunakuja kuwaambia njia ni hii. Naona wananchi mnajua ile njia tunaenda, na nimeona hata kwa gazeti leo Kenya iko number 1 Africa kwa digital. Wamefanya survey, we have the highest number of developers. Kwa hivyo mambo ya teknolojia tunaendelea nayo kabisa kabisa kabisa. Na vizuri nimesikia hakuna mtu hapa amekuja amepinga mambo ya BBI. Sababu BBI sio serikali, sio rais wetu, hata sio former Prime Minister Raila Odinga. BBI ni sisi wa Kenya, ni nyinyi wa Kenya. Na ni sisi tumesema ile kitu tunataka kuona kwa hiyo BBI. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana sababu ya kwanza mumesema muna support BBI. Sababu ndani ya BBI iko na mambo mingi na mazuri ya tuseme youth. Wale wanafungua biashara miaka 7.
Okay. Kwa majina mimi naitwa Esbon Malwei, mimi ndo Director ICT kwa Ministry ya ICT, na tumekuwa hapa leo ili tuweze kuzindua huu mpango huu wa leo wa huduma namba. Na hii huduma namba vile ilivyo sasa na vile mmetajiwa na waziri ni kitu ambayo tunatarajia katika mwaka mmoja ujao kila mtu awe amepata hii namba. Hii namba ni ile itakuwa na chip. Hiyo chip itakuwa ni ile readable chip. Sasa ukiingiza kwa ile machine unaweza kutoa details zako zote zinatokea. So badala ya kuwa na NHIF unakuwa na ile license, unakuwa na NSSF na hizo vitu zingine zote. They are all inakuwa integrated into one, and therefore ukisema huduma namba ina read, inatoa hizo vitu zote. So hata kama police watakuwa wanatumia pia the same, kama wakikupata njiani wakitumia hiyo your huduma namba inatoa zile details zingine zote zako za license na vitu kama hizo, ndio wanaweza kujua it is you. So the digital ID, which is the huduma number, ni ile tunasema kwa kizungu it identifies, it says who you are. So ukiweka what we call biometrics, ukiweka inaonyesha that the person who those biometrics are is actually the person himself. So in order to move forward in terms of security, in order to move forward in terms of making services easy and available to the people, Huduma number just as one stop will be able to achieve all these things.
So there's be no need of.
In fact, moving forward, then because this one here will do everything, so there will be no need of that.
Kwa majina ni Scholastica Ndungwa. Nimefurahia kupata hii Huduma card. Hata bure tu ni smart na inabeba mambo mingi, itatusaidia sana. Ilichukua like 2 days kwa line tu, kupanga tu line, na baadaye nimeipata sana, nimeshukuru.
Na ulirudisha ID? Hebu tueleze ama uko nazo zote?
Bado ID sijarudisha, ID sijarudisha. Tuliapply immediately vile zilitangazwa na sasa ndo zimekaa tu. Leo ndo zimefika. Mi niliapply March na nimefurahi sana juu imetufikia watu wa kwanza kabisa. Vile imelaunchiwa tu siku ya kwanza, mi nimeipata na nimeshukuru sana sana.
Majina ni Francis Mutinda Kioko kutoka eneo la Matungulu Sub County. Mwaka jana Tuliweza kujiandikisha kwa huduma namba, na hiyo tumekuwa tukisubiri kwa hamu na gamu. Hata ingawa tulikuwa tunaona ni kama hii ni ile maneno ya siasa, sasa hii imekuwa ni haki. Na tunashukuru waziri wa teknolojia wa ICT kwa kuzindua hizi cards, na ninaona hakika sasa maisha yamekuwa mapya, maana sasa hatutakuwa tukibeba vyeti. Tulikuwa tunasumbuka sana, unapata unatakiwa ubebe NSSF card, ubebe ID, ubebe birth certificate, ubebe driving license, but now sasa zimewekwa mahala pamoja. Hiki cheti kitatusaidia sana. Sasa kitapunguza kupoteza makazi kwa njia, na kazi sasa itakuwa rahisi. Kuingia kwa ofisi utapata kazi inaenda haraka haraka. Haswa kwetu sisi kazi itakuwa rahisi, na kwa Wakenya naona mambo itakuwa mazuri. Tunashukuru President kwa hii kazi nzuri na tunamuombea. Asante sana.